Wema Sepetu ameamua kuyatoa ya moyoni akiwafungukia wale ambao wamekuwa wakifanya utani ama pengine wakimfanyia mzaha katika kile ambacho anakipitia kwa sasa baada ya mbwa wake kuwa amepoteza maisha, Manunu. Ameandika ujumbe mkali wenye hisia kali katika ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram akisema, na nukuu hapa, kama wewe siye mpenda mbwa ama kama wewe siye mmiliki wa mbwa, basi hii posti haikuhusu. Anasema tena, sihitaji mawazo hasi katika hali nilionayo kabisa, maana kuna wengi wenu mnafanya kama comedy, kitu ambacho si cha furaha. Manunu alikuwa sio tu mbwa kwangu, alikuwa familia, alikuwa ni sehemu ya maisha. Moyo wangu uko katika huzuni, nilimzoea sana sana sana, na kiukweli hawezi kuzibika, kwa maana ya pengo lake haliwezi kuzibika. Alikuwa kiumbe mzuri mwenye upendo na kila mtu, msikivu, na pia alikuwa ni mlinzi. Nilikuwa nina mlinzi, malaika wangu, bodyguard wangu, na kiukweli nitamisi sana mtoto wangu huyo wa kike, simba wa kike. Kile ninachokisikia katika moyo wangu hakielezeki, lakini kila kitu hutokea kwa sababu, na tunapaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa waliopata nafasi ya kumuona Manunu wanafahamu Manunu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Kumpata kama Manunu sio rahisi kabisa. Nimekubaliana na hali na nitazoea kulingana na muda. Asanteni wote mlionipa pole za dhati na hata wale walionikebehi na kunibeza. Tunaishi maisha tofauti, sio lazima wote tufanane, aidha kitabia, kimaisha au kiimani. Akaandika, rest easy my sweet baby girl, I will surely miss you deeply. Our memories is what I carry with me and I know you were happy baby wakati wote wa uhai wako. Gone too soon. Akaandika hivyo, zikafuata comments zaidi ya 300 ndani ya dakika 13 tu, yeye akiwalenga wale ambao wamemkosoa ama wakimkebehi kutokana na kile ambacho amekifanya, kuandaa msiba, kuandaa mazishi, lakini pia watu kwenda kumpa pole.